Changamoto tulizonazo kwa kweli, kwanza mitaji ni midogo, pamoja na hali ya hewa, lakini mitaji ni midogo, lakini pia masoko yanasumbua, mipaka inazuiliwa. Unaweza ukalima, kesho umemaliza kuvuna, utegemea kuuza, wanakwambia mipaka imefungwa, bei zimebadilika kutokana na kutokuwa na soko la uhakika. Maana tunategemea masoko ya nje, lakini pia utaratibu na vibali hatuna. Hiyo ndio changamoto iliyopo kwa
Mwaka huu tumeona kwamba kwa sababu kuna mchakato wa kitaifa wa kuandaa dira ya taifa ya maendeleo, tutumie jukwaa letu, tutumie hadhara yetu kujadili, kuchakata na hatimaye kukusanya maoni ya wakulima. Ndoto yao, dira yao ni ipi na kwa jinsi gani ijumuishwe katika dira ya taifa ya maendeleo, ikizingatiwa hasa kwamba wakulima wadogo ni sehemu kubwa ya Watanzania, kwa maana inatengeneza takriban asilimia 60-70 ya Watanzania wote. Hivyo ni kundi.
Nafikiri kwamba vitu kama hivi ni vizuri, lakini elimu kwanza, ili tujue mfumo mzima wa huu stakabadhi ghalani itatusaidia sana. Baada ya kusema haya machache, na nisichukue muda mwingi sana, nirudie tu kusema kwamba kutaniko letu hili tutajadili dira ya maendeleo ya taifa kwa mwaka 25-50. Kwa hiyo tutakuwa na majadiliano hayo. Kwa hiyo mtuvumilie wakati mwingine tutakapokuwa tunatoa hizo ni hisia tu, lakini ni kwa nia njema.
Serikali na wananchi wote wa Tanzania tunawategemea nyinyi, na ndio maana serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwenu ili mfanye kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Hapa Morogoro skimu kubwa za umwagiliaji zimeendelea kujengwa, lakini tumejenga mabirika 14 yenye thamani ya bilioni 2.5 kwa ajili ya wafugaji. Serikali inawajali sana wakulima, inajali sana wafugaji na inajali makundi yote.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie mawaziri wote hao wawili ambao ni wa kisekta zinazowagusa nyinyi, wamenihakikishia nifikishe ujumbe huu kwenu kwamba wataendelea kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba yale yote mnayoendelea kuyafanya huko mnakotoka na yale yote mtakayoyajadili ambayo mnaona yanaweza kaingia katika dira ya maendeleo watakwenda kuyafanyia kazi. Mboga mboga zile sijawahi kuona kwenye maonyesho yenu mmetuonyesha ng'ombe. Sasa naomba na hiyo nawashauri, lakini kwenye mkutano mkuu, si ndio mkutano mkuu? Kwenye mkutano mkuu wenu huu mnaweza mkaliona hilo namna ambavyo mnaweza mkaliweka kwamba sasa mpanuke mwende na kwenye hizo zingine ambazo na zenyewe zina tija kubwa kwenye taifa letu.